Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa DMendTV, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna nyoka wadogo wadogo wamekufa, ama kuna nyoka ambao ni wadogo wadogo wameaga dunia katika mazingira fulani. Inaweza ikawa ni sehemu yoyote ile katika mazingira yale ya njozi ikawa imewakilishwa kwamba kuna nyoka ambao ni wadogo wadogo lakini wamekufa. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini? Kwanza, nyoka ni kiumbe ambaye kiuhalisia hata kama akiwa mdogo ni kiumbe ambaye ni hatari sana sana, ama ni kiumbe ambaye anaweza akasababisha majanga ama akaleta athari kwenye maisha ya mwanadamu hata kama akiwa ni mdogo. Hivyo ufahamu uhalisia na mazingira yale ya kiroho yatakuwa yamewakilisha jambo gani? Bado kuna hatari kubwa katika mfumo wa maisha yako ambayo ipo, na hii ni kuhusiana na migongano ama mikwaruzano ambayo pengine ipo ambayo imejitokeza katika mfumo wa maisha yako. Kinachotakiwa sasa ni wewe kuweza kuhakikisha unajaribu kuweza kutafuta mzizi wa chanzo, ama ni ipi sababu ya baadhi ya vitu kutokwenda sawa ama kutokwenda sawia katika mfumo wa maisha yako, na ujaribu kuweza kurekebisha, lakini pia utafute njia ambayo inaweza ikawa ni sahihi zaidi yenye kukuimarisha wewe ama kusaidia wewe kuweza kuondokana na mazingira ambayo ni hatarishi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze kufahamu kuna umuhimu gani wa kuweza kurekebisha ama kuandaa mazingira yako ambayo yanaweza yakawa ni ya mafanikio, lakini pia kutengeneza mazingira ya uwepo wa kitu ambacho utakifanya, inaweza ikawa ni kazi ama majukumu fulani, basi fanya katika hali ambayo inakuwa ni ya usahihi, hali ambayo inakuwa ni ya uhakika zaidi, na hichi ni kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kufika mbali na kuweza kupiga hatua kwa ukubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa pia uweze kumshirikisha Mungu, tangulize Mungu katika kile kitu ambacho unakifanya. Hichi ni kitu ambacho ni cha kipekee, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha kuweza kupiga hatua kwa ukubwa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaja na matokeo fulani. Matokeo hayo si makubwa sana, lakini pia ni matokeo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kagusa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajiandaa katika mazingira hayo, lakini pia uweze kuwa ni mtu ambaye ni tayari na mazingira hayo, kwa sababu wakati mwingine kuna baadhi ya vitu vinaweza vikajitokeza kwenye mfumo wa maisha yako vikaashiria uwepo wa jambo fulani ama adha fulani katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, tangulize Mungu katika yote, lakini pia yeye ana uwezo wa kukunusuru na yale yote maovu ama mabaya ambayo pengine yanaweza yakajitokeza katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuchagua kitu ambacho ni kizuri, jambo ambalo ni la kipekee. Hii itakusaidia sana, lakini pia inatakiwa uweze kusahau baadhi ya vitu ambavyo pengine ni changamoto ama matatizo ama adha ambazo pengine zinaweza zikawa zimeambatana na wewe katika mfumo wa maisha yako. Hebu jaribu kuweza kusahau. Hii itakupa nafasi basi ya kuweza kuendelea mbele zaidi na kufika mbali ambako unahitaji kuweza kufika katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kipekee zaidi kinachoweza kukusaidia kufanikiwa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa makini na kuendeleza ama kuendelea na kitu ambacho mwisho wa siku kinaweza kikakusaidia kupiga hatua kwa ukubwa na kutimiza ndoto ama malengo ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako, hasa zaidi ni katika hali kuweza kushikilia yale yote magumu, lakini pia na madhaifu ambayo pengine yapo katika mfumo wa maisha yako. Hili ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia inatakiwa uweze kuongea na kuwasiliana vyema na wale watu ambao tayari wameonyesha ukataa ama wameonyesha kutokukubaliana na jambo lako, basi wasiliana nao vyema ama ongea nao vyema, kwa sababu hawa moja kwa moja wanaweza wakawa ni msaada mzuri kwako ama wakakusaidia wewe kuweza kuendelea mbele ama kufika mbali zaidi. Kubwa zaidi, tangulize Mungu katika yote, lakini pia fanya vile vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi, na hichi ni kitu ambacho kitakusaidia, kitakuwezesha kuweza kuhakikisha mambo yanakaa vizuri na vitu vinaendelea kukaa poa tena vizuri zaidi. Niseme asante, tuweze kukutana tena katika tafsiri nyingine ambayo taweza kuwasiliana kwa pamoja kupitia tafsiri kuweza kufahamu ishara na maana za ndoto mbalimbali ambazo umekuwa ukiota, lakini pia kupata suluhu ya yale yote ambayo pengine ni adha yanayojitokeza katika mfumo wa maisha yako.